Na msikilizaji 101.1 Iqra FM, elimu na matendo, lakini pia unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu Radio Iqra FM Mwanza. Nipo hapa katika kituo cha kupiga kura. Nipo hapa katika mtaa wa Nela, kata ya Isamilo hapa jijini Mwanza asubuhi hii kuangalia maendeleo mazima hapa ya upigaji kura, mchakato mzima jinsi unavyoelekea pamoja na mvua yote, lakini bado watu wanaendelea kuja hapa kupiga kura. Sasa niko nazungumza naye mawili matatu hapa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi serikali za mitaa mtaa wa Nela hapa. Dada yangu atajitambulisha kwa majina tuweze kuongea naye mawili matatu kuhusiana na uchaguzi wa siku ya hii leo. Dada yangu, habari?
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Tukusikie mwenyewe kwa majina yako kamili.
Naitwa Glory John Sechali, msimamizi msaidizi wa uchaguzi serikali za mitaa, mtaa wa Nela, kata ya Isamilo.
Pole kwa kuvamia kwenye majukumu yako.
Asante.
Haya, Dada Glory, mpaka muda huu hapa mwitikio upo vipi kwa siku ya hii leo ambapo rais alitangaza pia kama mapumziko kwa ajili ya kuwapa watu uwanja mpana kuja kushiriki katika uchaguzi na kupiga kura?
Kwa kweli katika kituo hichi wamejitahidi kuja pamoja na changamoto za mvua, lakini wamejitokeza wananchi kujiandikisha. Mpaka sasa hivi wamejitokeza wananchi, wamejiandikisha,
Pamoja na changamoto zote za mvua, lakini bado wamekuja.
wamekuja.
Sasa unamwambia nini yule ambaye bado yupo nyumbani mpaka muda huu anaona kauvivu? Unajua kahali kawe nayo kanachawishi mtu kulala, lakini afanye nini kwa ajili ya maendeleo ya kwake binafsi, nawe Mtanzania mzalendo kabisa?
Ni kuwasihi na kuwaomba wajitokeze kwa wingi kama walivyojiandikisha katika daftari la makazi, wajitokeze basi kupiga kura ili waweze kupata viongozi wazuri ambao watafaa kuwaongoza katika kipindi hichi tena. Tunawakaribisha wajitokeze kwa wingi.
Changamoto zipi ambazo mmezikutana nazo kuanzia mnaingia mpaka muda huu na changamoto ya mvua?
Changamoto kubwa ni hiyo ya hali ya hewa ya leo, ndio ilikuwa changamoto kubwa ya hapa. Vinginevyo watu wanajitokeza, wanajitahidi katika mtaa huu.
Okay. Haya, sasa endapo hali itaendelea kuwa hivi, mwisho wa kupiga kura niliambiwa ni saa 10, si ndivyo?
Ndio.
Haya, hali ikiendelea hivi mpaka muda huo na bado watu hawajajitokeza kwa wingi, kuna uwezekano kuongezwa muda kweli?
Hapana.
Kitafanyika kipi hapo? Au watakao kuwa wamepiga ndo basi wametosha, matokeo yanatangazwa?
Ndio watakao kuwa wamejitokeza kupiga kura ndio watakao tuletea mshindi wa siku hii ya leo.
Okay. Na mshindi anatarajiwa kutangazwa saa ngapi?
Mshindi atatangazwa baada ya saa 10 kamili jioni.
Okay.
Ndio.
Shukrani sana.
Tunategemea kutangaza mshindi kabla ya saa 12 jioni siku ya leo.
Okay, sasa dada, utaratibu uko vipi kwa mtu akija hapa kwa ajili ya kupiga kura?
Akifika mtu kwa ajili ya kujiandikisha, kwa ajili ya kupiga kura, anafika kwanza anaangalia jina lake kwenye orodha iliyobandikwa katika ukuta hapo. Akishaona jina lake then anasogea, anawekewa alama, then anapewa karatasi zile za kupiga kura, anasogea sehemu pembeni kidogo, anaweka alama ya vema kwenye majina husika ambayo yeye anaona yanafaa, then anaenda kudumbukiza kura zake.
Okay, na idadi ni watu wangapi ambao walijiandikisha katika kituo hichi?
Katika kituo hicho alijiandikisha watu 1412. Ndio tunaotarajia waweze kupiga kura katika kituo hichi.
Na kwenye ni vyama gani na gani ambavyo leo hapa watu watakuja kupiga kura kwa ajili, vyama vingapi vimeshiriki?
Vyama vilivyoshiriki kuna CCM, Chadema, UDP, ADC na Demokrasia Makini.
Okay.
Ndio.
Neno lako la mwisho sasa, maana muda tumesikia hauongezwi, unawaambia nini sasa wale wote ambao wako majumbani muda huu na hawajafika bado hapa? Listi ni ndefu sana, 1000 na kitu waliojiandikisha, lakini mpaka hivi sasa watu wanaendelea kuja, lakini bado haijafika hata robo. Hali ya hewa ndio hiyo, unawaambia nini?
Ninachojaribu kuwashauri Watanzania wenzangu wakaribie kuchagua viongozi pamoja na changamoto iliyoko, lakini wajitokeze kwa wingi kuja kupiga kura, kuchagua kiongozi wanaofaa.
Okay. Asante sana.
Asante dada.
Haya, huyo ni Daglori hapa, nimekutana naye, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi serikali za mitaa hapa katika mtaa wa Nela. Nimezungumza naye mawili matatu mazuri kabisa hapa, ameelezea kikubwa zaidi ni wewe kuamua kutoka nyumbani na kuja hapa kwa ajili ya kupiga kura na kumchagua kiongozi yule ambaye unamhitaji. Sisi tunaendelea kuletea matukio yote ambayo yanaendelea katika vituo mbalimbali hapa jijini Mwanza. Mimi ni Sabrina Shaban, nyuma ya kamera Hassan Yusuf.
Iqra FM Novemba 27.
Wananzengo tunaamua.
Ehe.
Kila mmoja wetu mwenye sifa ya kupiga kura asibaki nyumbani, aende akapige kura.